شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo tukiwa tumegura kuja katika kijiji hichi cha Mkundulu. Walila alhamdu, hiki ni kijiji cha Mkundulu ambako ni kiko ndani ya wilaya ya Kondoa. Leo ni kukutana na vijana wangu hapa makariu hawa. Hiki ni kizazi cha Kondoa. Hawa wanapatikana Kondoa, ni makariu, ni mafundi wa kusoma Qur'an. Leo tumekutana naye ama leo tumekutana na wao katika harakati za usomaji wa Qur'ani, na leo wakiwa katika kijiji cha Mkundulu, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Walilahi alhamdu. Ndugu zangu, karibu sana Babu Salaam Online TV. Leo tutataka kujua kwenu nyinyi. Kwanza moja, nyinyi ni zao la Kondoa. Ni warangi mashallah, Mungu amewapa, lakini ni washiriki ambao mnashiriki sana mashindano ya Qur'an, na wengi wanafuatilia sana katika mitandao mingi ambayo mnahudhuria katika mashindano ya Qur'an. Tuko ndani ya Shaban, mbele yetu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi unasoma Qur'ani kwa wingi sana kwa njia ya tajwid, kwa tartil, na mashindano yanakuwa ni mengi sana. Na tukianza katika mashindano ambayo yanafanyika katika wilaya ya Kondoa, ni mashindano ya dada yetu mbunge Ashatu Kijaji. Naamini kwamba mmejipanga vizuri kwa ajili ya haya mashindano. Lakini pili, kuna mashindano ambayo yanafanyika pale wilayani Kondoa ya ndugu yetu mzee wetu Alhaji Msi. Alikuwa na homa homa kidogo, lakini Mungu amempa taafifu. Ana mashindano kila mwaka anafanya ya kukusanya vijana kuonesha vipaji vinavyopatikana katika wilaya ya Kondoa. Nikiwa na wewe, kwanza jitambulishe majina yako Alhabib.
Naam, kwa majina naitwa Yasir Adam Limo.
Naishi wapi Alhabib?
Mimi naishi kijiji cha Itaswi, wilaya ya Kondoa.
Wilaya ya Kondoa. Tumeona sana ama tumeona harakati zako ambazo umeshiriki sana mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Umeshinda mara ngapi Alhabib?
Wilaya ya Kondoa nilikuwa mshindi mwaka juzi 2023. Na pia alhamdulillah nilikwenda nikashiriki mkoani, nikawa nimeshinda mara mbili mfululizo, ambaye ni mwaka juzi na mwaka jana. Kwa hiyo walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki hii aliyonipatia, na pia sintorudi nyuma kwa mashindano yoyote na aina yoyote, nipo tayari kabisa kujitokeza na kushiriki katika mashindano yoyote yatakayojitokeza.
Bwana, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema hapa tuko na lulu za Kondoa hizi ambazo zinaunguruma na kuhakikisha kipaji cha Qur'ani kinasonga mbele. Naye mwamba hapa ambaye yeye ameshiriki mashindano kuanzia amekamata nafasi ya kwanza katika wilaya ya Kondoa katika mashindano ya Alhaji MC 2023, kamanda huyu. Lakini kwa mkoa wa Dodoma akakamata nafasi ya kwanza mwaka jana. Walilahi alhamdu, Mungu akubariki Alhabib. Na amesema kwamba mambo yote ya kuhadhiri mashindano ya Qur'ani mahala popote, watu ambao wanafanya mashindano Qur'ani uhakikishe unawapa taarifa miamba hii. Qur'ani inapeperushwa hapa na Kondoa inapeperushwa kwa kupitia vijana wetu hawa, mashallah. Ndugu yangu, umesema kwamba umejipanga vizuri na kupata mialiko. Unawaambiaje sasa wale ambao wenye kuandaa mashindano? Kwa mfano ndugu yetu dada yetu Ashatu Kijaji, unamwambia nini kuhusiana na uwezo wako uliojipanga kuhakikisha kwamba kwenye mashindano yake unahudhuria?
Naam, inshallah mimi nimejipanga pale tu nitakapopata taarifa basi nitajiandaa na kushiriki katika mashindano hayo. Lakini pia niwashukuru wanayeandaa mashindano haya kwa sababu wanatupa chachu na ile ilhamu ya kujituma.
Kwa sababu ya kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi niwaombe wanayeandaa mashindano haya basi waendelee kuyaandaa mashindano haya mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wetu. Nadhani pia ni katika kuhuisha dini yetu insha Allahu Ta'ala.
Dada yetu, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika jimbo lako la wilaya Kondoa. Kwa kweli vijana wanashukuru. Lao wanalolisema, sababu ya wewe kufanya mashindano Qur'ani maana yake ni kuwapa motisho, kuwapa hari. Wanaona kwamba raha kushindana vile unavyoshindana kwenye Qur'ani, mashallah, wanajisikia raha sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Popote ulipo kwenye chaneli yetu hii ya Babu Salam. Kwa majina naitwa Ali Isa Ramadhan. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ila nimetokea wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, katika kijiji cha Kikilo Kati. Ndio.
Hapo ndipo ulipozaliwa Kikilo Kati hapo.
Ndio.
Hiyo ni Kondoa hilo.
Kondoa hiyo.
Na bado tuko kwenye jimbo la Ashatu Kijaji.
Haswa.
Mheshimiwa huyu waziri.
Naam.
Sasa wewe katika upande wako unaelezeaje faida ya Qur'an?
Kiufupi Qur'ani kwa upande wangu mimi nitasema ni kila kitu. Kwa maana maisha yangu nimejitolea ni ya kiqur'ani Qur'ani. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa yeye tabia yake ni Qur'ani. Kwa hiyo na sisi twafata angalau, japo hatutokuwa kama yeye Mtume, ila kwa uchache twajaribu kufuatilia hivyo, na japo kiugumugumu hivyo tunaikazania kuipambania Qur'ani ya Allah, kwa sababu tunakitangaza kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata radhi zake pia na hivyo.
Kwa ambao wenye umri kama wako ambao hawashughuliki na Qur'an, wanaona Qur'ani bwana, saa hizi bwana Qur'ani nihangaike na Qur'ani ya kazi gani? Wewe unawaambia nini vijana wenzako ambao wameiacha Qur'an?
Kiukweli kama wapo watu wa namna hiyo na design hiyo, mi nawaombeni kama vijana wenzangu, muda bado tunao, tusije tukajutia huko tunapoelekea. Kwa maana ni muda wako tu ukiuandaa kwenye haya mambo unayofanya, ukiacha afu ukaamua kuitumikia kitabu cha Allah, basi Allah pia naye atakuonyesha njia. Kati ya Qur'ani hii pia utakula, utavaa. Japo kuna watu wanaikashifu Qur'ani kuwa kama wasomaji wa Qur'ani huo ni watu wanaonekana dhalili sana, wanaonekana watu wa nyuma sana, kwamba hawana pesa. Ni sawa, labda hatuna kweli, ila wewe huwezi kujua ni kweli hamna.
Bwana, mambo yanakwenda vizuri. Vijana wanasema kwamba Qur'ani ni mahala pa kunyanyuliwa. Qur'ani ukiisoma sawa sawa, Qur'ani itakulea. Wote ambao wanashiriki Qur'ani tumeona kwamba mashallah, kwamba watu wanaposhiriki Qur'ani, wanaposhiriki mashindano kwenda kushindana kwa kuisoma Qur'ani, watu wanaondoka na zawadi, watu wanaondoka na zaidi ya milioni kadhaa. Na tumeshuhudia hapa mashindano ya kitaifa tuliona watu wameondoka na milioni 30. Watu wameondoka na nyumba. Kijana mdogo kama wewe shekhe unatwanga Qur'ani kwa dakika 10. Baada ya hapo shekhe unaambiwa bwana nyumba yako shekhe hii hapa. Lakini unabezaje Qur'ani alhabib? Unaachaje kusoma Qur'ani? Qur'ani itakulea, usidharau Qur'ani. Qur'ani ndio yenye thamani. Ukitaka maisha mazuri, burudika na Qur'ani. Fuata Qur'an. Vijana, sasa moja kwa moja niweze kumalizia kipindi changu hichi cha Babu Salaam Online TV katika dore hili na katika kijiji hichi cha Mkundulu. Watazamaji wanataka kuona sasa uhalisia wenu nyinyi mmejiandaa vipi, walau kwa dakika 2 Qur'an matayasar. Nianze na ndugu yangu fundi wa tajwidi Nuru ya Kondoa, Ustadh Yasir, niombe kwa dakika 2 inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada. Alimul ghaibi wash-shahada Rahmanur Rahim. Huwa Allah.
Yalla, yalla, yalla.
Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Sadaqallahul azim.
Bwana, wapenzi watazamaji, ni mambo mazuri kweli kweli, na tunasema kwamba vijana wamejiandaa vizuri kweli kweli kwa ajili kushiriki mashindano ya Qur'ani ambayo watahudhuria katika mwezi mtukufu Ramadhan. Vijana wanasema wako hadhiri popote mtakapowaalika, basi wanahakikisha wanafanya vizuri na wanaipeperusha bendera ya wilaya ya Kondoa. Ndugu yangu, nimalizie hapa. Tumeona ndugu yangu hapa amepambana hapa, ameonesha uwezo wake. Na wewe walau kwa dakika mbili tuone namna gani ambavyo umejiandaa na mashindano Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba.
Allahu Akbar.
Wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Sadaqallahu al-azim. Mpenzi mtazamaji, Ndo kama hivi kwa jitihada zangu ndo hizi, insha Allah nitajitahidi kwenye kila mashindano ya mwaka huu popote pale nchini tashiriki, na bila kusahau mwaka 2022 nilikuwa mshindi namba 2 pale kitaifa Dar es Salaam, mashindano ya Mwenye Baraka Islamic Foundation. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji, hivi ni vipaji ambavyo vinapatikana wilaya ya Kondoa. Hii ni Kondoa na tunasema kwa mara nyingine tena kwamba hivi ni vipaji ambavyo vinapatikana Kondoa. Tukutane katika mashindano ya Qur'ani kuonesha sasa hao mabwana wameingia kwenye hayo mashindano ya Qur'ani. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Chumba bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.